Maisha na Afya wiki hii. Ni namna gani unaweza kutofautisha kikohozi cha kawaida na kile cha kifua kikuu? Mimi ni Mkamiti Kibayasi na karibu kutazama Maisha na Afya, ambapo wiki hii ninaangazia kifua kikuu au TB, ugonjwa ambao umekuwepo duniani kwa karne nyingi. Inaelezwa kwamba ni miongoni mwa magonjwa yanayoambukiza kwa njia ya hewa. Zaidi ya watu milioni 9 waliambukizwa TB mwaka 2020, ugonjwa ambao unaua zaidi ya watu milioni 1 kila mwaka, ni kulingana na Shirika la Afya Duniani WHO. TB huathiri zaidi mapafu. Dalili zake ni pamoja na kukohoa, na wakati mwingine mtu anakohoa damu, anapata maumivu ya kifua, homa na hata kupungua uzito wa mwili. Maambukizi yake huenea kwa njia ya hewa, yani mtu anayeugua TB anapokohoa kisha matone madogo madogo yenye bakteria yanaporuka kutoka mdomoni husambaza ugonjwa. Inaripotiwa kwamba wagonjwa wengi wako katika nchi za kipato cha chini na cha kati. WHO inaripoti kwamba watu milioni 2.5 walikuwa na TB barani Africa mwaka 2016. Wataalamu wanasema maendeleo makubwa yamepatikana katika kudhibiti TB kwa miaka kadhaa, lakini janga la COVID-19 limerudisha nyuma mafanikio haya. Mfumo wa kimataifa wa kupambana na ukimwi, kifua kikuu pamoja na malaria unatoa wito kwa serikali kutathmini upya mapambano dhidi ya magonjwa yanayoenea kwa njia ya kupumua. Nchini Afrika Kusini, nchi ambayo pia inakabiliwa na TB, timu ya uchunguzi inayofuatilia watu hadi maeneo ya vijijini inajaribu sasa kukabiliana na kizuizi kilichorudisha nyuma maendeleo ya huduma za TB kutokana na janga la COVID-19. Mwandishi wa VOA Linda Givetash anaripoti kutoka Johannesburg na Kenneth Bwire anaisoma ripoti kamili.
Licha ya kwamba ni ugonjwa unaoweza kutibika na kuzuilika, kifua kikuu au TB unaongoza katika kusababisha vifo nchini Afrika Kusini. Wakati wa janga la virusi vya korona, upimaji wa TB ulipungua kwa kiasi kikubwa na kusababisha athari pamoja na vifo. Mpenzi wa Latoya Waiza mwenye umri wa miaka 32 ni miongoni mwa waliopoteza maisha.
His tongue was only saying he's feeling bad.
Ulimi wake alikuwa kila wakati akisema anajisikia vibaya.
He didn't even taste the food. It's whereby I asked him, let's go to the clinic and test.
Hakuweza hata kuonja chakula. Ndipo nilipomwomba twende kliniki ili akapimwe, na hapo ndipo tulipogundua kwamba ameambukizwa.
It's whereby we found out that he's positive.
Ingawa mpenzi wa Waiza alikuwa anapewa matibabu kwa muda wa miezi miwili, alifariki kutokana na kifua kikuu Agosti mwaka jana. Upimaji uliohakikishia kwamba mtoto wao mchanga anabidi kupewa matibabu ya kumzuia kuambukizwa. Wote Waiza na mtoto wake bado wana afya njema, lakini anataabika kwa kuondokewa na mwenza wake.
I did wish, because if maybe we find out sooner, maybe he would have still been alive.
Nilitamani labda tungegundua mapema, huenda angekuwa bado hai.
Takriban watu bilioni 1.8 kote duniani wameambukizwa TB, ikiwaathiri wengi zaidi wanaopatikana katika mataifa maskini zaidi. Mfuko wa kimataifa Global Fund unasema kwamba juhudi za kutengenezwa kwa dawa mpya za TB zimekwama kwa muda mrefu na kuwepo kwa janga la virusi vya korona kumefanya mambo kuwa mabaya zaidi.
We have seen more than 20% drop in the number of people who access diagnosis and treatment, and then the transmission will continue, and that will contribute to overall TB incidence and mortality.
Tumeona kupunguka kwa zaidi ya 20% ya idadi ya watu ambao wamepata nafasi ya kupimwa na kutibiwa, na kisha maambukizo yataendelea, na hiyo itachangia kwa ujumla uambukizaji wa TB pamoja na vifo.
TB mortality for the first time increased to 1.5 million from 1.4 million in 2019.
Vifo vya TB kwa mara ya kwanza viliongezeka na kufikia hadi milioni 1.5 kutoka vifo milioni 1.4 mwaka 2019.
Kliniki hii mpya inayozunguka miji na vijiji inayogharamiwa na mfuko wa kimataifa Global Fund inalenga kuziba pengo la upimaji wa TB. Inawafikia watu kama Waiza ambao wanatatizika katika kliniki.
If you don't know, like surely you can't take you can't protect your something that we don't know that you have, if you're not showing any symptoms.
Kama hujui, huwezi kuchukua, huwezi kuwalinda watu walio karibu nawe kutokana na kitu ambacho hatujui kama unacho, hata kama huonyeshi dalili zozote. Kwa hiyo tunawapima tu. Baada ya kuchunguzwa, Kile ambacho huwa tunafanya tukibaini kuwa wana TB, tunahakikisha kwamba tunafuatilia mahali ilipotokea, kama vile familia, marafiki, wote wanakuja na kupima.
So we just check them. After screening, what we normally do, if we pick up that they have TB, we make sure that we trace the TB, like in families, friends, they all come and test.
Serikali pia zinajifunza kutokana na makosa yaliyofanywa wakati wa janga la virusi vya korona ili kuboresha matibabu ya magonjwa ambayo yalipuuzwa.
In hindsight, we should have, when investigating for COVID, also investigated but we have realized that we rectifying our mistakes, we are rechanneling our efforts now to integrate COVID activities with the primary health care activities, including TB services now.
Tukiangalia yaliyopita, tungelibidi wakati tunawapima watu kwa ajili ya COVID, tungeliwapima watu pia kwa ajili ya TB. Sasa tumeshatambua na ndio tunasahihisha makosa yetu. Tunaongeza juhudi zetu hivi sasa kwa kuunganisha kazi za COVID na kazi za huduma msingi za afya, ikijumuisha huduma za sasa za TB.
Ili kuhakikisha kwamba juhudi kama hizi zinakuwa na matokeo mazuri kwa jamii, Global Fund inaiomba jumuiya ya kimataifa kuchangia dola bilioni 18 kupambana na TB. Inasema ufadhili huo utarekebisha hitilafu zilizosababishwa na janga hili na kuiwezesha dunia kufikia karibu na kutokomeza magonjwa kama vile kifua kikuu. Kenneth Bwire, Sauti ya Amerika, Washington DC.
Kutokana na mfumo wa maisha unavyobadilika siku hadi siku, ni rahisi sana kujikuta umebanwa na harakati za siku na kufanya iwe vigumu kuweka kipaumbele kwa afya na lishe yako. Hali hii inakushawishi kuokoa muda na kula chakula ambacho tayari kimetayarishwa. Ni jambo la kawaida kwa wengi wetu maeneo ya mijini. Basi angalia ripoti hii ambayo inasimuliwa na Patrick Nduwimana.
Daima maisha ni ya kukimbizana na ratiba zetu zina harakati nyingi sana. Haya ndiyo maisha ya kawaida ya mjini. Muda una thamani, hivyo basi kupata mlo wenye virutubisho kamili na wenye lishe bora wakati mwingine anaweza kuwa changamoto.
A maior parte das pessoas passam tempo no serviço, tem pouco tempo em casa e acabam optando por alimentos prontos para o consumo, os fast food.
Watu wengi hutumia muda wao kazini, wana muda mchache nyumbani na hatimaye huchagua chakula kilichokuwa tayari, kilichoandaliwa au chakula cha kwenye migahawa, yani fast food. Na vyakula hivi vilivyowekwa tayari kwa ajili ya kula sio vizuri kwa afya zetu.
Mauro Chilaule anasema yeye anafanya kazi mbili. Kazi ya kwanza anahusika na mauzo na nyingine ni mwanaharakati katika shirika lisilo la kiserikali, hivyo ratiba yake ya kula haijakaa sawa.
Nikimaliza kazi zangu, na wakati mwingine sina muda wa kufanya chochote au hata kwenda kuchukua chakula kwa sababu ya muda. Naishi kusubiri hadi baada ya kazi.
Kulingana na mtaalamu wa lishe Flora Gume, chakula chenye afya ni kile kinachotoa virutubisho kutoka kwa makundi yote ya vyakula katika ubora wa wingi unaohitajika kwa ajili ya kudumisha afya na kuzuia magonjwa.
Uma pessoa que pretende, né, fazer dieta, é importante que dirija-se até uma unidade sanitária e tenha contato com um nutricionista, que é para poder fazer um acompanhamento, né?
Kwa mtu ambaye anataka kufanya diet, ni muhimu kwenda kwenye kituo cha huduma za afya na kuwasiliana au kupata ushauri kutoka mtaalamu wa lishe atakayekuwa anakufuatilia kuhakikisha kuwa mhusika anapata lishe zote zinazohitajika.
Sio kila mtu ana fursa ya kupata taarifa sahihi anayohitaji kuisikia. Katika maeneo ya vijijini, watu wanalima chakula chenye afya bora, lakini haimaanishi kwamba wanakitumia, kama vile anavyosema mtaalamu wa lishe Flavia Gume.
Optam por comprar produtos processados e até podem produzir lá consigo o frango, os cabritos.
Wanachagua kununua bidhaa zilizosindikwa. Wana kuku, mbuzi au bidhaa nyingine, lakini kwa hakika hawatumii vitu hivi. Wanaishia kuuza hizo bidhaa na pengine wanafanya hivyo kutokana na ukosefu wa maarifa.
Eles produzem, mas na verdade eles não consomem na sua totalidade, porque acabam vendendo aqueles produtos, se calhar também por falta de conhecimento.
Na jambo hili linapelekea kuathiri kile tunachosema mlo kamili wenye virutubisho vyote vya kiafya.
Então, automaticamente acaba.
Sasa basi, turudi kwenye mfumo wa maisha wenye harakati nyingi kwa watu wanaoishi katika maeneo ya mijini. Baadhi ya watu wamegundua njia za kupata mlo kamili wenye lishe bora kwa afya ya mwili kwa kuandaa vyakula vyao kutoka nyumbani.
Quando a comida vem de casa, tu tens a vantagem, a comida vem controlada, tens a vantagem de controlada, tu vais agora quando vais à rua, comes mais agora quando vais à rua, comes o que eles estão a vender.
Chakula unachotoka nacho nyumbani, una fursa ya kudhibiti kile unachokula. Unakuwa umefanya uamuzi wa chakula gani chenye afya bora. Unapokuwa unakula chakula kinachouzwa mtaani, mara nyingi unakula kutokana na kile walichopika.
Às vezes as opções deles são, tem hambúrguer, tem, geralmente é fast food até quando na rua.
Wakati mwingine wao wamependelea hamburgers.
Agora, trazendo de casa tem a vantagem de poder comer lá que eu escolhi e controlado alimentação.
Hicho ni chakula cha kwenye mgahawa. Sasa kuleta chakula kutoka nyumbani kuna faida zake, ambapo unakula kile unachochagua na una uwezo wa kudhibiti mlo wako, ikiwemo kuweka virutubisho kama fiber, carbohydrate na kadhalika.
Fibra aqui, carboidrato aqui, e na rua nem sempre temos essas possibilidades.
Chakula cha mtaani mara nyingi virutubisho kama hivyo havizingatiwi.
Mlo kama huu sio mzuri kwa afya ya mwili wako, lakini pia inasaidia kuokoa pesa. Inaonekana ni rahisi sana, Lakini kishawishi cha kufikia chakula kilichoandaliwa na tayari kwa kuliwa ili kuokoa dakika chache za maandalizi, muda wote kuna watu wanaokifuata bila kujali afya ya mwili. Patrick Nduwimana, VOA, Washington.
Mashirika ya afya barani Africa yanaonya kwamba janga la COVID-19 limesababisha kuongezeka kwa matumizi mabaya ya dawa za kulevya pamoja na pombe barani Africa, lakini ukosefu wa takwimu unafanya iwe vigumu sana kufuatilia jambo hilo. Huko nchini Afrika Kusini, shirika lisilo la kiserikali lenye makao yake Soweto linajitahidi sana kuwasaidia vijana kuondokana na uraibu. Khadija Riami anaisoma ripoti kamili.
Matumizi mabaya ya dawa za kulevya hasa unywaji pombe yamekuwa yakiongezeka barani Afrika kwa miaka mingi kulingana na shirika la afya duniani WHO. Janga la virusi vya korona ambalo limesababisha kupotea kwa kazi na kufungwa kwa shule hivi sasa limeongeza shida. Shirika hili la hisani la watoto huko Soweto linasema takriban vijana 10 wanawasiliana nao kila siku wakitaabika kutokana na uraibu.
During the lockdowns, they used to go and drink, and some they were left in the houses alone, the parents are at work, and they start having the house parties and introduced to alcohol, end up into crystal meth, which is very common around here, especially with school children.
Wakati huduma zote za umma zilipofungwa, walikuwa wakienda kunywa na wengine waliachwa majumbani peke yao, wazazi wao wapo kazini, na wakaanza kufanya karamu nyumbani na kujiingiza katika pombe na kuishia katika kutumia dawa za kulevya, jambo ambalo ni la kawaida kwenye kitongoji hichi, haswa kwa watoto wa shule.
Ingawa Ikageng inapofuatilia ongezeko la uraibu kwa vijana, hivyo inasaidia kukusanya takwimu za kitaifa zinazokosekana kwa kiwango kikubwa juu ya matumizi mabaya ya dawa za kulevya na vileo.
We normally get the statistics for COVID, you get the statistics for HIV, but you'll never have any statistics for drugs and substance.
Kwa kawaida tunapata takwimu za COVID, unapata takwimu za HIV, lakini hatukuwahi kuwa na takwimu zozote za dawa za kulevya.
And I think if we can have that plan, the government can have that plan and then start funding the organizations that are working with drugs and substance so that they fight it as they are fighting for HIV and AIDS, as they're fighting for COVID.
Nadhani kama tunaweza kuwa na mpango huo, bila shaka serikali inaweza pia kuwa na mpango huo na kisha kuanza kufadhili shirika ambalo linafanya kazi kukabiliana na dawa za kulevya ili waweze pia kukabiliana na janga hilo pamoja na mapambano dhidi ya HIV na ukimwi wakati wanapopambana na COVID.
Sio tu Afrika Kusini inakosa takwimu juu ya matumizi mabaya ya dawa za kulevya, lakini ni bara zima kwa ujumla, anasema Florence Baingana, mshauri wa WHO.
May not count the exact numbers in each and every country.
Huenda tusihesabu idadi kamili katika kila nchi.
We know we have a problem. We also know that the services are inadequate.
Tunajua tuna tatizo. Pia tunajua kwamba huduma hazitoshi.
That one we know for a fact.
Hiyo tunajua kwa kweli.
Very often the alcohol treatment centers in the government facilities are underfunded.
Mara nyingi vituo vya matibabu ya pombe katika vituo vya serikali vinafadhiliwa kidogo tu.
But I think if we were to begin by investing resources into building up the services, then we would be able to collect the data.
Lakini nadhani kama tungeanza kwa kuwekeza rasilimali katika kujenga huduma, basi tutaweza kukusanya takwimu.
Anasema kuwekeza katika kuzuia pia kunaweza kuwa na manufaa na gharama nafuu kuliko kutibu uraibu hapo baadaye. Walezi wa Ikageng kama Nomali Monareng hutafuta ishara za tahadhari miongoni mwa watoto wanaowalea. Anawajua kabisa pale akiwaona kwamba wanataabika na uraibu.
Sometimes we need to start with parents.
Wakati mwingine tunahitaji kuanza na wazazi. Wengi wa watoto hawa hawajui namna ya kuzungumza juu ya hisia zao, hawajui jinsi ya kujieleza. Watoto wanahitaji kuwa waangalifu maishani mwao kote katika nyanja zote, kama vile kuzungumza, kuwa na mazungumzo, hata kama ni ya kina, hata kama ni jambo lisilopendeza. Unahitaji kumpa mtoto nafasi ya kuzungumza.
Kwa wale wanaotaka kuachana na tabia hiyo, shirika huwaelekeza kwenda kwenye makundi yanayotoa msaada ambayo huwasaidia watu katika kipindi cha kuingia na kutoka kwenye vituo vya kukabiliana na uraibu. Wanajaribu kutoa mafunzo ya ujuzi pamoja na kuwafuatilia watu waliopona waweze kutafuta kazi na kuwa na malengo mazuri maishani mwao.
Where you find people idling, they don't do nothing with their lives.
Pale unapopata watu wanakaa bure, hawafanyi chochote kwa maisha yao, hiyo ni moja ya mambo ambayo husababisha sisi kuingilia kati, kwa sababu akili zao hubadilika.
That's one of those things that causes us, because of the mind is playing around. You started thinking too much, you don't have a job, you don't have anything to do, and then suddenly you see yourself going back to your old ways.
Unaanza kufikiria sana, huna kazi, huna kitu chochote cha kujishughulisha, na kisha ghafla unajikuta umerudi kwenye njia zako za zamani.
Kwa vijana hawa kujiondoa kutoka katika matumizi ya hizi dawa imekuwa ni hatua ya kwanza, lakini wataalamu wanasema wanahitaji fursa za kazi ili kuwapa matumaini na kuwaepusha kuingia katika matatizo. Khadija Riami, VOA, Washington.
Maisha na Afya ndiyo inakomea hapa kwa wiki hii. Unaweza kufuatilia habari pamoja na ripoti zaidi zinazohusu afya kupitia mtandao wetu wa voaswahili.com.
Jina langu ni Mkamiti Kibayasi kutoka Washington DC.